Mpango wetu sasa, kila ward tunaweka ICT hub. Nyinyi vijana nataka munisikize vizuri. Kila ward tunataka vijana 200 300 watakaojifunza mambo ya teknolojia na kufinya kompyuta, ili wewe ufinye kompyuta uweke dola kwa mfuko, kazi isonge mbele. Muko tayari nyinyi? Vijana wa Nakuru muko tayari? Wewe Gikaria na wabunge wale wengine wote, Arama yuko hapa, Kadhambi yuko hapa, mrembo na kazi wa kutoka Bahati yuko hapa, sisi wote na huyu Martha Wangare yuko hapa na seneta wetu yuko area. Sisi wote tumekubaliana mpaka na mama county ya kwamba lazima tupangane tuweze kupanga ajira ya vijana wetu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nakuru tumekubaliana? Mimi nataka niwaeleze na waomba tu kwa unyenyekevu, vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo. Tutaweka amani sisi wote. Wangapi wanasema tuweke amani katika taifa letu la Kenya? Hiyo ni sauti ya Nakuru. Nakuru wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali ya taifa letu la Kenya. Tunataka kuweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio kila Mkenya apate ya nafasi ya kufanya kazi, ya kuhustle na ya kujitegemea. Tumekubaliana? Tumekubaliana Nakuru jameni? Tuendelee pamoja. Nakuru itakuwa ya amani. Na mnajua Nakuru ni kaunti ya Wakenya wote. Hapa Nakuru tuko na jamii zote za Kenya. Si ni kweli? Tuko pamoja? Na mimi nawapenda Nakuru kwa sababu mmeweka amani, mumesimama pamoja na tunataka tushirikiane. Mnasema we want peace. Mnasema you want peace. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hebu wale wanasema we want peace katika Nakuru na Kenya. Hiyo ndio msimamo wa taifa letu la Kenya. Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi, ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wahuni tutawakomesha. Ama namna gani jameni? Na wale wahalifu wote, hata wale wameleta hasara mpaka watoto wetu wasichana kule Kware wamepoteza maisha yao kwa sababu ya wakora na kwa sababu ya watu criminals. I want to tell the country, those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Ndugu zangu watu wa Bondeni, si mnajua kuna barabara hapa ya Martin Luther? Hiyo barabara yenu ya Martin Luther hapa tunatandika lami saa hizi.